Ikiwa ni Januari 13 ya 2025, unatoka kuitizama inaitwa It's Okay kutokea kwa kijana tokea Dream Cash na kwa namzungumzia LONY BWAY, lakini pia ameweza kushirikishwa kijana kutokea Kings Music pale anafahamika kama Vanillah. Single yao ina kama wiki 3 hivi toka imeweza kutoka na mapokezi yamekuwa ni makubwa kinoma noma toka hii single ambapo iliweza kutoka. Lakini kubwa zaidi ambalo ulifahamu kuhusiana na muziki wa LONY BWAY pamoja kuweza kushirikiana na mwanetu wa kuitwa Vanillah ni kwamba tayari wana kazi nyingine ambayo ipo stock. Hii tunakuwa nazungumzia walikuwa na kazi mbili ambazo inabidi wachague moja ambayo itaweza kutoka, mwisho wa siku akaona sio mbaya. It's Okay ndio single ambayo tunaweza tukaanza nayo. Hayo sio anayozungumza mimi, lakini mwanetu wa kuitwa LONY BWAY tuliweza kupiga naye story na vitu ambavyo aliweza kuzungumzia kuhusiana na hii single ambayo nataka kuitizama muda huu. LONY BWAY.
Asichokifahamu ni kwamba tumefanya ngoma mbili na Vanillah. Tulifanya ngoma mbili, kwa hiyo katika ngoma mbili tukachagua hiyo. Kwa hiyo watu waendelee kusubiri kwamba tuna ngoma nyingine na Vanillah, kwa tutajua tutaitoa muda gani, lakini tulikuwa na vibe mbili na tulifanya zote ngoma mbili kali. Yeah, lakini tukadecide itoke hiyo kutokana na ilikuwa December na vibe na jinsi muziki ulivyoenda, tukaamua hivyo. Yeah.
Ili chaguo lilikuwa na nani?
Chagua tukitoa ngoma sisi ina maana tumechagua wote, tumepitisha wote, kwa hiyo hivyo.
Na watu wameweza kuipenda sana combination yenu, na unazungumzia kuna ngoma mbili ambazo mmeweza kuzifanya. Hii hatuwezi kusema Lony amkuwa na plani yote labda ya kutoa EP ya pamoja kutokana na combination yenu watu hawezi kuweza kuipenda.
Ya, hapana, hatujafikiria kama hicho. Plan ilikuwa kufanya ngoma moja tu, na nilimtafuta tufanye ngoma moja tu, lakini ya jinsi tulivyofanya ngoma ya kwanza, yeye mwenyewe akaniambia, "Hey bana, kuna ngoma nyingine leo ni hapa, hebu tufanye tena kitu kwenye ngoma hii hapa." Kwa hiyo tukafanya mnyama.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukajikuta tumefanya ngoma mbili, lakini hatukuwa na plani yoyote kubwa kama hivyo.
Sawa, hongera pia, mapokezi yamekuwa ni mazuri zaidi. Nini zaidi ambacho inaongea kwenye mziki wa Lony?
Yes, ni hatua na nazidi kuongeza package yangu kuanzia kwenye shows na jinsi watu wanavyozidi kunisikiliza. Unajua muziki unahitaji nyimbo. Ya, na mimi kila ninapopata nafasi ya kutoa nyimbo nakuwa ni tuna celebrate mimi na mashabiki zangu. Kwa hiyo ni vibe kwangu na inazidi kuongea kwamba nahitaji kuendelea kufanya kazi nzuri zaidi kama hizo ili watu waendelee kufurahi. Yeah.
Sawa, 2025 ndio hiyo hapo LONY BWAY. Mipango zaidi iko vipi?
Yeah, bana, 2025 tuna vitu vingi sana, lakini hatukosi kitu kama EP. Kwa hiyo watu waendelee kukaa karibu na mimi. Najua wamemiss EP. Kwa hiyo hivyo.
Huyo ni LONY BWAY, umetoka kumsikiliza muda huu akiweza kuzungumzia kuhusiana na single ambayo inaitwa It's Okay, na ameweza kukufahamisha kama ambavyo nilikuwa nimekuambia mwanzo kwamba kuna single nyingine ambayo walishawahi kuifanya na mwanetu wa kuitwa Vanillah, inasubiriwa muda tu wa kuweza kutoka. Lakini pia ameweza kutugusia kuhusiana na mipango ya mwaka huu 2025 kwenye muziki wake kiujumla iko vipi, na kubwa zaidi ambalo ameweza kukufahamisha na kuambia kwamba EP yake itaweza kutoka mwaka huu 2025, sababu na tukizingatia ni kwamba EP ya mwisho ya LONY BWAY kuweza kuitoa ilikuwa inaitwa Mashine Tatu. Kwa mwaka 2025 EP itaitwa vipi? Itakuwa na ngoma ngapi? Kubwa zaidi, endelea kutufuatilia sisi kila siku hapa ndani ya
Spotlight.